Cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa, na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Tutumieni umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Kila anayeweza kuutumia kwa maslahi ya kiuchumi au tumie umeme kwa maslahi ya kiuchumi. Anayeweza kuweka saluni kukata nywele kwa kutumia umeme aweke. Anayeweza kuchoma vyuma katengeza madirisha aweke. Anayechoma mageti afanye. Kila anayeweza kutumia umeme kwa maslahi ya kiuchumi afanye. Lakini umeme huu pia utakuza uwekezaji ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu hii. Pakiwa na umeme wa uhakika haukatiki, wawekezaji bila shaka watakuja na shughuli za uwekezaji zitaendelea vyema. Nimekuja hapa kwenye ziara ya kikazi kukagua mradi wa kituo cha kupozea umeme cha Inyonga, lakini nimeona nikiwa pale kazi nzuri sana iliyofanywa, na kwamba mwezi wa 9 mkoa huu, wilaya hii itatumia umeme wa gridi ya taifa. Tunakwenda kuachana na majenereta ambayo yanatumia pesa nyingi sana kama bilioni 2 na kila mwezi kwa kuendesha majenereta na kuwasha umeme ndani ya mkoa wa Katavi. Sasa tunakwenda kuachana na hayo na sasa tunakwenda kutumia gridi ya taifa. Umeme ni tegemeo kubwa la uchumi wetu binafsi, lakini uchumi wa viwanda, uchumi mkubwa. Na ndio maana katika ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka
Maafisa usafirishaji boda boda, kazi yetu. Kwa majina anaitwa Daniel Vargas Sanga, ndiye katibu wa maafisa usafirishaji almaarufu bodaboda mkoa wa Katavi. Kwa niaba ya bodaboda mkoa wa Katavi, tunapenda kumkaribisha mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika mkoa wetu wa Katavi. Tumeona ndani ya siku mbili hizi ambazo ugeni umekuja, sisi kama vijana tumeona fursa kubwa sana katika mkoa wetu. Leo ukienda katika majumba ya kulala wageni, watu wamefurika, masoko tunauza, boda boda tunabeba abiria, bajaji nao pia wanabeba abiria. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa tukio kubwa sana ambalo walifanya katika mkoa wa Katavi, kuja kufanya maadhimisho makubwa katika mkoa wa Katavi. Mama Samia, kwa niaba ya vijana bodaboda mkoa wa Katavi, tuko tayari, tunakuunga mkono kwa 100%. Mama mitano tena, mama! Tuna hospitali ya kata, tuna mashule ya kata. Mama yetu unaupiga mwingi, mama unaupiga.
Tunasema mama, tunakukaribisha sana, tunakuomba.